Kwa sababu wanajitambua, wanathamini vya kwao, wanathamini lugha yao. Umkuti King John ukamkuta anaongea Kiingereza, lakini teknolojia yake inatisha duniani, uwezo wa watu wake unatisha duniani. Kwa hiyo bado tuna tatizo la utumwa wa kiakili, kuamini ukijua Kizungu ndo umesoma. Mimi itikadi yangu, mtazamo wangu, nikiona mtu anazungumza sana Kizungu, naamini uwezo wake wa kuelewa ni hafifu. Ni vizuri kujua lugha yoyote ile, kwa sababu utapofika sehemu husika usipate tabu kufanya mawasiliano au kusikia lugha ya mwenyeji wako, ili ujue jema anataka kufanya au baya anataka kufanya. Lakini si kuongea ndani ya taifa lako kwenye mamlaka yako eti kwa lugha ya kitaalamu. Maana yake unadhihirisha namna gani ulivyokuwa mtumwa wa kiakili, kwa sababu hujawa uhuru. Kama bado hujathamini lugha yako, maana yake huwezi kuthamini vilivyokuwa ndani yako. Utaendelea kujipendekeza kwa watu wengine kwa kudhani wao wameendelea zaidi kuliko wewe, na kuacha mali asili yako na kukumbatia mali asili ya watu wengine, kuacha ndoto zako, kukumbatia ndoto za watu wengine, kwa sababu unajisikia faraja zaidi kuonekana wewe unaongea lugha ya waliokutawala, kwa kumaanisha wewe umesoma zaidi au kumaanisha wewe umesoma zaidi kuliko yule ambaye haongei lugha hiyo. Kwa hiyo ni utumwa wa kiakili ndio bado unaimaliza Afrika na unaifanya Afrika isiende mbele zaidi. Kwa hiyo nukta yangu ya mazungumzo ya leo ni mbili tu. Moja, tunamtafuta mtu ambaye ametumia kwa utaratibu, atumie 0752819047. Lakini usiseme tu sikufanikiwa, tuhadisie umetumiaje, kwa utaratibu gani, umepima kipimo gani, na kipimo chenyewe nitumie. Nitachelewa kukujibu kwa sababu meseji ni nyingi sana. Nimefanya tathmini ya nchi, raia wa nchi wanaonifuatilia zaidi ya 40. Kwa ninaweza nikachelewa kukujibu leo, lakini nikipata fursa kesho na afya njema nitakujibu, kwa sababu wajibu wangu ni kutatua changamoto uliokuwa nayo ili niendelee kujifunza na niendelee kupata upeo mpana zaidi kuhusu maajabu ya 4A9 na kuona nguvu ya kipaji changu kwenye kutatua changamoto zinazowagusa Waafrika wenzangu na wasiokuwa Waafrika wenzangu, waliokuwa katika bara la Afrika na waliokuwa nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kupigwa vita ni lazima. Mti wenye matunda lazima upigwe vita. Kama mti hauna embe, vipi upige jiwe kwenye mti ambaye hauna embe? Kwa sababu kuna embe lazima upige jiwe, kwa sababu kuna neema pale. Ni kumshukuru Mungu, unaona watu wanakushambulia kwa sababu kuna neema. Nilikuwa naongea na kijana ananiambia klipu ina watu 24,000 kwa siku mbili tu. Si jambo dogo. Kuna watakayefurahi na kuna watakayekasirika. Kwa nini wanakasirika? Ni kwa sababu ulichokuwa nacho wewe wao hawana. Hawataki kujifunza na kuchukua hatua madhubuti. Hili ndo tatizo la Afrika. Roho mbaya ni speed governor ya kuzifanya nchi za Afrika zisiende mbele. Umimi, ubinafsi na kujiona yeye ndo kaenda shule zaidi kuliko watu wengine, kuona yeye ana akili bora kuliko watu wengine, kuona yeye ndo kaelewa zaidi kuliko watu wengine. Mbaya zaidi aitwe profesa, ndo utakoma. Kwa nia njema kabisa, niliwahi kukaa na profesa mmoja ananiambia, sisi unajua ndo wataalamu na sisi ndo wasomi. Sikumwacha, nilimuuliza, hivi Mtanzania wa Kigoma, Mtanzania wa Bukoba, Mtanzania wa Morogoro anajivunia ulichotengeneza kwa elimu uliokuwa nayo?